Ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa anamsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode siku ya kuzaliwa kwake, alipofanyika karamu, aliwafanyia watu karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya. Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja na karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka nipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Basi mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu katika ibada hii. Neno lako limekuja kwetu, wewe ndiye Mungu unayetufundisha. Mshushe Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu, Bwana Yesu, akapate kulisikia neno hili na hatimaye lifanyike mabadiliko ndani ya maisha yake ya kiroho. Kwa jina lako Yesu Kristo, tunakataa roho zote za usingizi ibadani. Tunakataa roho zote za watoto kulia ovyo ovyo. Tunakataa roho zote za huzuni. Fungua mioyo ya watu wao Bwana Yesu, ili neno lako likapenye ndani yao, wakalisikia neno hili, hatimaye wafanye mabadiliko ndani ya maisha yao ya kiroho. Tunajua uko tayari. Shetani umeshindwa na Yesu ni mshindi. Tunakushangilia Yesu wetu, utufundishe. Tumekwisha kukaa tayari kukusikiliza Bwana kwa siku hii ya leo. Asante Bwana kwa sababu unaweza. Sifa na utukufu vikurudie wewe, kwa Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Tuseme amen. Bwana Yesu atubariki. Sema Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimesoma kichwa cha habari kinasema, umeomba nini kwa Mungu wako? Umeomba nini kwa Mungu wako? Tumesoma habari za mtu mmoja anaitwa Herode. Tumesoma habari za mtu mwingine anaitwa Yohana. Tumesoma habari zingine za mtu anaitwa Herodia. Tumesoma habari hiyo hiyo mtu mwingine anaitwa binti Herodia. Tumesoma habari zingine mwingine anaitwa Yohana. Bwana Yesu atusaidie. Yohana alikuwa ni mtu mwenye haki. Yohana ni mtu aliyependa kutenda haki siku zote. Hakupenda kwenda kinyume na jinsi Mungu alivyomwagiza. Haleluya. Ikatokea siku moja Herode akatuma watu kwenda kumkamata Yohana kule gerezani, wapeleke gerezani. Hakuna kumkamata. Maana Yohana alikuwa akihubiri Injili kama sisi tunavyohubiri Injili. Lakini Herode hakupendezwa. Na ni kwa nini Herode hakupendezwa na mausia mazuri ya Yohana? Kwa sababu alimzuia asiwe na mke wa ndugu yake Filipo. Filipo na Herode alikuwa ni mtu na mkubwa wake. Siku moja inatokea huyu Herodia.
Anampenda nani? Herode ambaye ni shemeji yake. Bwana asifiwe. Napenda unisikilize vizuri. Napenda unisikilize vizuri. Unaweza ukachagua vizuri au ukachagua vibaya. Inawezekana hata huyu mume uliye naye sio kwako. Inawezekana hata mambo uliyo nayo sio kwako. Umechagua nini kwa Mungu akupe nini? Sikiliza mpendwa, wala usiyachukue kama ni mambo ya mchezo, usiyachukue kama ni mambo ya mazingaombwe, usiyachukue kama ni mambo ya ngoma na ngonjera. Ni mambo ya Mungu anataka kusaidia asubuhi ya leo, ili yaingie kwenye maisha yako, abadilishe tabia na mwenendo usiompendeza Yesu. Sema amen. Wanaomjua Mungu wangepiga kelele ya vinanda akasema haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Akamwambia, si vizuri wewe kuwa na mke wa ndugu yako. Watu wamepotea sasa. Inawezekana hata ni wewe, inawezekana hata ni ndugu yako unamwangalia. Watu wamepotea, ndoa hazina amani, ndoa hazina mpangilio. Kila asubuhi, kila jioni watu wanalia, watu wanaomboleza, watu wanaweza kuwa wanaomba, unafikiri wanamwomba Mungu, kumbe wanaomboleza kwa ajili ya matatizo walionayo katika familia zao, katika ndoa zao, katika maisha yao. Nataka leo ubadilike baba, uinuke, maana ameshatuma mtu kukata kichwa. Herode akatuma watu wamkamate Yohana, wakamkamata ili wamfunge gerezani. Nisikilize, ili wamfunge gerezani. Utamnyamazisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya dhambi unayoitenda baba. Utamnyamazisha mtu yoyote anayeleta maono kwako, huwezi kumnyamazisha. Wakafikiri watakapomkamata Yohana wakamfunga gerezani. Herode akaendelea kupata raha, Herode akaendelea kuwa na Herode. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndio jambo linamfukuta. Unapojaribu kuficha dhambi yako, ndipo jambo linamfukuta, ndipo siku hadi siku Mungu anapoendelea kuifunua, siku moja litawekwa wazi. Asifiwe Yesu. Wakamkamata mtu wa Mungu, msema kweli wa haki wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, wakamkamata wakamtupa gerezani. Herodia akafurahia, akasema mambo yamekwisha, mambo yote yamekwisha. Kama unakumbuka, kuna siku moja Yohana amekaa anamsikiliza Yesu anahubiri, anamsikiliza Yesu anahubiri, anawatuma wale watu, nendeni mkamwangalie kama ni yeye Yesu au mwingine. Asifiwe Yesu. Na Yohana alisikia uchungu, alikuwa akitamani kukaa na Yesu karibu, alikuwa akitamani kumwona Yesu, akatuma watu, Yesu ni Mungu, sema Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu Baba. Hata wakataa Yesu ni Mungu, ni Mungu tu muumbaji. Akawatuma wale wanafunzi, wakaenda wakamkuta Yesu, akawaambia, mmetumwa na Yohana kuja kufanya nini? Au mmekuja kuangalia jinsi unyasi unavyopeperushwa na upepo? Akawaambia, nyinyi rudini, mimi ndiye Yesu, rudini. Kawaambia hivi, vipofu wanaona Baba, viziwi wanasikia, viwete wanakwenda, wenye dhambi wanakombolewa. Ni yule yule Yesu ninayehubiri. Mkamweleze Yohana kanisani, wewe ukawaeleze hata wapagani, ukawaende ukawaambie huyo Yesu aliyeko Mangu katika kanisa letu anaponya, anaokoa, anasamehe, anarekebisha mambo yote. Ukawaambie, nendeni ukawaambie Yesu anaponya Baba. Asante Yesu Kristo. Wakarudi wakamkuta Yohana gerezani, wakamwambia. Biblia inasema huyu mwanamke hakurizika. Haleluya, haleluya. Kuna wengine waliziki na waume zao, kuna wengine watatu waume zao, anatamani hata kesho afe, anatamani hata meze na mamba, anatamani hata auwe, lakini Yesu hawezi kumuoa. Ni huyo huyo aliyependa Bwana, ni huyo huyo aliyepewa, hata kama ana chongo, hata kama ni mlemavu Bwana, hata kama ana nguvu, huyo huyo ndio wa kwake. Herode akatamani asisikie hata habari za Yohana, hataki kusikia habari za Yohana. Biblia inasema kulikuwepo na desturi, kulikuwepo na siku ya kufana kwa mfalme, anawaita wenzake wakuu na majemadari ili waingie kwenda kwenye sherehe. Hawa Wanacheza kila mmoja. Niliona kwamba siku moja hata kwenye harusi mnacheza cheza ile ya zamani twist, sio napenda kwa furaha. Wanacheza wanacheza, watu wanaingia wanacheza. Basi kwa sababu Herodia alikuwa ameshamchukia Yohana. Yohana ana undugu na Herode, lakini Yohana alikuwa mtumishi wa Mungu kama wewe ulivyo mtumishi wa Mungu. Akisimama anasema pombe kunywa kidogo, hapana, anasema usilewe. Kauzinzi kidogo, alikataa Yohana. Yohana alikataa kuchukua mke wa mtu. Yohana alikataa. Mwenye yake atasimama, mwenye yake atasimama. Upo leo na mambo tunayoyaona, mtu anakuona unamchukia, mtu anakusaidia unamchukia, unamsalimia kama unasalimia kinyago. Oh, haleluya! Yesu anarudi kulichukua kanisa. Kila mmoja ataona. Usimchukie ndugu yako, usimchukie anayekuonya, umpende ikiwezekana. Kama una zawadi mpelekee. Acha mazoea, acha mazoea ya dini, acha mazoea ya Mungu, acha mazoea uliyozoea. Yesu anarudi kumlipa kila mtu, anarudi. Herodia akamwambia binti yake, utacheza mbele ya mfalme. Wakaanza ngoma, akaitwa binti Herodia, akafika pale. Sijui kama alikuwa anacheza kama Yondo Sister, mimi sijui. Sijui kama alicheza kama Kanda Bongo Man, mimi sijui. Maana kule alikuwemo pambio. Walikuwa watu wamekusanyika, wengine macho yameshakuwa hivi, wengine wameshalewa kwa kungu, wengine wameshalewa kwa mvinyo ambao kuna ufisadi ndani yake, wengine wameshalewa maneno, wengine wameshalewa na simu. Hey, usipoangalia simu itakupeleka jehanamu. Waweza kufikiria na kusaidia, lakini simu ndiyo mtego wako, inaomba kila leo. Kwa nini usibadilike wewe baba? Kwa nini usibadilike wewe mama? Umepewa kazi na kitu gani? Hebu change maisha yako, umgeukie Yesu. Change maisha yako, umgeukie Yesu. Akacheza binti Herodia anacheza, mnafahamu, unajua kucheza kwa mwanaume na kucheza kwa mwanamke ni vitu viwili tofauti. Akacheza, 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 watu wakafurahia, watu wakashangilia, wakasema tufanye nini? Kwa sababu shetani alikuwepo ndani ya Herodia, ndani ya Herode. Asifiwe Yesu.
Amen.
Herode akasimama akamwangalia binti Herodia anavyocheza, akasema amecheza namna hii, nimpe nini? Sema jambo lolote nikupe. Haleluya! Ndivyo alivyo. Biblia inasema ndivyo alivyo mtu mzinifu, ndivyo alivyo mtu mzinifu. Aweza kukudanganya akakwambia wewe ni mtu, unataka nikupe nini? Nitakununulia ama nitakununulia ndege, wakati yeye hata baiskeli hana. Hayo ni maneno ya kulembalemba. Nitakununulia basi, wakati hata basi hana. Haleluya! Hawezi kukununulia Bwana, hana uwezo huo, hana uwezo huo, hana. Mpaka kwa Yesu peke yake. Akasimama akacheza, akacheza. Mfalme akasema, sasa unataka nini? Unataka sikiliza, macho yake yule binti anamtazama mama yake, anawaangalia, wanatabasamu, anamwambia my baby, njoo. Binti Herodia kanatembea kwa madaa, kanaenda, anafika kwa mama yake. Mama yake anasema, ho, tumejibiwa leo, nenda ukaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji kiletwe hapa kwenye kombe. Haleluya! Huyu anamsaliti mtu wa dhambi, wanamume na Yohana. Yohana yuko gerezani, ana jambo lolote na watu hawa, lakini kwa fitina wanaomba kichwa chake ili akaweke Yohana. Haleluya! Biblia inasema mfalme akahuzunika, mfalme akahuzunika, akasema natakaje kichwa cha Yohana Mbatizaji, lakini kulingana na viapo kwa ajili ya wafalme haikuwepo jinsi yoyote ya kumsaidia Yohana. Haleluya! Yohana yeye yuko gerezani anacheza na wafungwa wenzake. Haleluya! Kama wewe ulivyo hapo hujui kitu gani kinakuotea, hujui ni jambo gani la kufuata. Inawezekana uko ibadani, inawezekana uko nyumbani, hujui mipango inayopangwa kwa ajili yako. Sema amen. Ni heri kuwa na Yesu katika maisha yako kuliko wanadamu hapa.
Tusaidie. I am sorry for you. Bwana atusaidie sana. Yohana yuko gerezani. Hana habari na unaweza kumwandama mtu hana bifu na wewe. Wala hajakufanyia jambo lolote baya. Lakini kwa sababu shetani yuko ndani yako, unamfuata kila wakati. Unataka usimfanyie nini? Kila wakati. Niliwaambia juzi, na yeye anakuja kuambia watu ambao wana mavitu ni wazuri sana, lakini wakiamua ni msiba. Ni msiba. Ni msiba. Waweza kumshika machoni. Waweza, na ndio maana kila siku nakuhubiria, ukipata maamuzi magumu usitende. Ukipata maamuzi magumu, mwambie mwenzako, mwambie mchungaji wako, nina shughuli fulani hivi na hivi inanisibu. Usiwaambie watu, hakuna siri ya watu wawili, ipo siri ya mtu na Mungu wake baba. Hekalu lako la siri, siri ya Mungu na wewe mwenyewe baba. Maana kama utamwambia Mungu, Mungu atashughulika na swala lako. Ndipo Biblia inaniambia Herode akamwita askari, njoo, nakutuma uende gerezani aliko Yohana. Ukifika ukamkuta, kakate kichwa chake uniletee. Nikifikaga pale huwa nasema Yesu, rudi mapema kwa ajili ya kanisa lako. Rudi mapema kwa ajili ya kanisa lako. Yohana yuko huko gerezani, lakini watu wanapanga mipango ya kwenda kukata kichwa chake. Nafikiri kama wangempigia simu Yohana unakuja kukatwa kichwa, angepita dirishani. Askari akaondoka. Sikiliza mtu wa Mungu. Askari akaondoka. Ananyatanyata na sijui mipanga sijui na kisu chake.